After story. Afrika ni bara pekee lenye baraka nyingi kutoka kwa Mungu, kwani kuna mengi ameshusha ndani ya bara hili zaidi ya mabara mengine yote. Hapa sizungumzii utajiri wa kifedha na manyumba makubwa ya ghorofa, kwani hivyo sio vya Mungu, bali ni vya mwanadamu. Nakumbuka kuwa ya Kaisari mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Ngoja nikujuze. Haile Selassie anayejulikana kama Baba wa Simba na kiongozi kutoka Afrika ndani ya Empire ya Ethiopia. Selassie ametokea kwenye familia yenye uongozi mkubwa sana kutoka kwenye ufalme wa Azum. Askumite Empire, nyumbani kwa Malkia wa Sheba anayejulikana zaidi kama Malkia Makaba, kwa lugha nyingine ni Queen Makaba, aliyemtembelea Mfalme Solomoni katika siku zake, na historia inasema kuwa alikuwa na mtoto wa kiume anayeitwa Meneleki wa kwanza. Familia hiyo ilikuwa na nguvu ya kuongoza ufalme wa Askum au Azum, ambayo makao makuu yake ni Ethiopia, hadi kwenye peninsula ya Kiarabu. Walikuwa na uhusiano mkubwa wa kibiashara na Romani na Hindi Empire pamoja na Wachina. Wanajiita wafalme wa wafalme, ambayo ni empire kwa maana ya vocabulary ya Kiingereza. Haile Selassie aliongoza Ethiopia kutoka mwaka 1930 hadi 1974. Na ukumbuke kuwa Ethiopia ndiyo nchi pekee ndani ya Afrika ambayo haikutawaliwa na wakoloni, kwa sababu ufalme wake ulipigana na kushinda mara mbili dhidi ya wakoloni wa Kiingereza, na walikuwa ni Wakristo hata kabla ya Waingereza. Haile Selassie alikuwa ni mtu mwenye kupenda sana simba, na kwa wakati huo alikuwa nao akiwafuga na kukaa nao chumbani kwake. Aliwatunza na simba nao wakampenda zaidi. Alikuwa ni mtu aliyekuwa na ndoto kubwa ya kutaka kuifanya Ethiopia kuwa na maendeleo makubwa sana. Alipozaliwa aliitwa jina Tafari Makonnen. Hii ilikuwa ni mwanzo wa Tafari Movement au The Rise of Tafari. Ndani ya Jamaica alionekana kama ni Masia ambaye ataifanya dunia kuwa kama jiwe la dhahabu, na alikuwa akitukuzwa kama alama ya maandamano kwa Marastafari. Na imani hiyo ya Marasta ikatawala karibu ya ulimwengu wote, ingali haikutawala ndani ya Ethiopia yenyewe. Katika historia ya dunia, Selassie ni mmoja kati ya viongozi wenye alama kubwa zaidi. Hadi leo hii, imani ya Marasta inamuheshimu kama mwalimu wao, na simba ndiyo alama kubwa ya nguvu kwa imani hii. Ni African Talented na mimi ni Jay Kaburu. Hakika mambo ni moto. We talented.